Umeipenda sana.
Niona tayari.
Sasa unaona ni roho ndio ilikuvutia. Sorry. Sasa inakuunganisha kimashetani. Uko tayari nikwambie uitupe?
Yeah.
Kabisa. Pasta, kuna t-shirt nilikuwa nimevaa leo ya green. Green. Umeiona? Sio kama utaipata, nimeiweka ndani sana. Enda umuulize mama akutolee t-shirt ile nilikuwa nimevaa ya green leo. Afu vua hiyo nimekupatia hiyo. Mama yuko huko. Huko huko. Mwambie kuna t-shirt ya green nilikuwa nimevaa ya green. Green green hivi. Lime. Waliona wapi lime green uliona wapi? Come out you demon. Out! Unaona mkiwa mnanunua vitu muangalie sana. Sasa yeye hajui imeandikwa kuna majina yameandikwa hiyo. Sasa wewe unaona ni picha smart kweli, yo yeah yo yeah yeah yo yeah, lakini kumbe ni spirit umevaa. Sasa katika ulimwengu wa kipepo hawezi kuwa disconnected kwa sababu kuna mlango wako. Shetani akitaka kutembelea anaingilia kupitia hii, alafu ni music anapiga yuko na skala, alafu ameweka hivi kwa hiyo huwezi wajua, sinakwambia huwezi ukaiona mpaka uwe na macho ya roho. Sasa wewe ulivutiwa na hiyo picha vile kimekaa, sio? Si ulivutiwa nje picha, lakini si kupenda kwako. Sasa hivi ukitaka kununua kitu unaangalia picha ni nini imechora, kwa sababu hii ni skull tayari. Sasa hata nikikuuliza wale walikoko maagent, ushaiona picha kama hizi? Njoo msaidie wewe. Ulishatoka huko yuko ulishatoka, lakini anaweza akakwambia ukweli, hayuko huko, anaweza kuambia saini zao kule, lakini Mungu atakusaidia sawa. Hii kule kwao ilikuwa inamaanisha nini? Kule hii kwa inamaanisha nini kule? Waimbaji wa wapi? Wa baharini. So kwa mfano ukivaa kama hii unapewa roho ya kuunganishwa, unaunganishwa tayari na hiyo roho. So, yuko ndani ya sea lakini anaimba. So kuna musician wako duniani wanaimba nyimbo za mataifa, lakini wameconnectiwa na bahari, nguvu zao zinatoka from the sea. Sasa nitakusaidia tu, tutaitoa. Si uko tayari kuitupa kabisa? Nitakupatia ova yangu hiyo hiyo grace iye function ndani yako, sawa? E, ili usiende ukifua wazi eh? Hata pia hiyo ni kiatu ndugu. Sio ni kiatu, ni gumboot. Ni gumboot ama ni raba. Sasa afadhali mjifundishe watoto wenu, msiwanunulie kila kitu. Hakikisha ukinunua unachunguza saini. Siku hizi wanazificha hata 66 utajua. Imeandikwa 66 lakini hautajua. Anaandika ki 6 kimeenda hivi alafu ki 9 alafu kina ki 6. Sasa unaona ni 696, si 696, wanajua kikwao. Wameandika zile Roman numbers 66 lakini hauwezi ukajua. Sasa kama hii hata usingejua kabisa kama si Roho Mtakatifu kunifunulia. Kabisa yuko deep sea, alafu unaona hii ni saini yao kabisa ile ya hivi kabisa, lakini hata jua mtu wa kawaida utaona ah, hii ni picha iko smart, lakini haiko smart, iko na sasa hii utaivua, alafu utapatiwa nyingine, yeah, na maisha yako yatakuwa kawaida tena. Bwana, huu ni ufalme wa shetani. Wasikia? Tuichome ama utachoma mwenyewe? Tuchome. Unaona ni kawaida, lakini ulimwengu wa pepo uko connected vizuri sana. Hata maneno sijui imeandika alone, sijui alone dark,
Alone dark.
Alone dark, yaani unaambiwa kabisa ni giza. Be alone, ukae peke yako kwenye giza.
Mbariki nayo nani? Si kupatika muujiza uangukie. Sasa my brother, things will be well. Na kuanzia sasa hii umevaa, malango yako ya kufungukia, testimony zikufuate, miujiza ikufuate. Unaona vile iko laini laini, ukivuta hii, umeona material yake, text yake, umependa, maana ni unique. Iko sawa, inakubamba hata utatisha tisha, eh? Hata utafanya nini? Eh, kapoa, eh, ka design sio kama kubamba. Sasa nimekufungulia malango yako, connections zako, mbingu yako, sawa. In the name of Jesus, you will surprise. Nikubariki, kubariki. Sasa hii tunachoma na tukichoma ufalme wake uungue katika jina la Yesu Kristo. We, shetani ni mjanja, anatumia mavazi. Hebu niangalie, hata kama ni wewe mwenyewe, nataka muone sasa, ndio muamini. Alafu huko baharini umeshikwa na hawa hawa, ndo wamekushika hawa hawa, hakuna kutoka, kaa huko huko. Alafu huyo amekuwekea saini. It's a simple thing, lakini shetani anatumia njia kama hizo. But my brother, you are delivered. Sikupenda kwake, nitaichoma pasa, chomeni hiyo sasa.